Karibu katika video hii yenye maelezo ya namna ya matumizi ya mfumo wa e-Kilimo. Mfumo huu umebuniwa, kusanifiwa na kutengenezwa na Wizara ya Kilimo. Mfumo wa e-Kilimo unalenga kuboresha uzalishaji na uendelevu wa kilimo kupitia suluhisho za kiteknolojia za kisasa. Moja ya moduli kuu ndani ya mfumo huu ni moduli ya huduma za ugani inayojumuisha vipengele kadhaa muhimu vinavyolenga kukuza mazao bora na yenye ufanisi ya kilimo. Mfumo unapatikana kupitia vifaa mbalimbali kama vile kompyuta pamoja na simu kwa kutumia kivinjari, yani browser kama vile Google Chrome au Mozilla Firefox kupitia anwani ya ekilimo.kilimo.go.tz. Vipengele vilivyomo ndani ya moduli ya huduma za ugani ni pamoja na wakulima waliosajiliwa. Sehemu ya wakulima waliosajiliwa inahifadhi data ya kina ya wakulima wote waliosajiliwa katika mfumo. Usajili wa shamba. Usajili wa shamba ni kipengele kinachowezesha kurekodi maelezo muhimu kuhusu kila shamba. Kusajili huduma za ugani kutoka taasisi binafsi. Kipengele hiki kinawawezesha wataalamu wa kilimo na washauri binafsi kusajili na kutoa huduma zao kupitia jukwaa hili. Ushauri. Sehemu ya ushauri inawapatia wakulima habari za kisasa na mapendekezo juu ya mada mbalimbali za kilimo. Hii inajumuisha utabiri wa hali ya hewa, tahadhari za wadudu na magonjwa, ratiba za kupanda na kuvuna na mwelekeo wa soko. Fomu ya ushauri. Hii ni nyenzo ya kuandika mawasiliano ya ana kwa ana kati ya wakulima na watoa huduma za ugani. Inarekodi ushauri uliotolewa, hatua zilizochukuliwa na matokeo yaliyotazamwa. Kipengele hiki husaidia kufuatilia ufanisi wa huduma zinazotolewa na kuhakikisha mwendelezo wa msaada unaopokea wakulima. Dirisha la nje. Mfumo wa e-Kilimo pia una lango la nje linalowezesha watumiaji kusajiliwa kama wakulima au wafanyabiashara. Lango hili linatoa jukwaa la ziada kwa watumiaji kuuliza maswali na kupokea majibu ndani ya mfumo. Ili kuingia ndani ya mfumo, bofya kitufe cha ingia na kisha ingiza jina la mtumiaji na nywila kama inavyoonekana kwenye skrini yako. Maafisa wa ugani watapewa credentials za kuingia kwenye mfumo na msimamizi wa mfumo. Hii inahakikisha kwamba ni wafanyakazi wenye mamlaka pekee ndio wanaweza kufikia na kusimamia huduma za ugani. Na kisha bofya kitufe cha ingia. Ikiwa jina la mtumiaji na nywila ni sahihi, mfumo utakuruhusu kuingia kwenye dashboard ya moduli za huduma za ugani. Baada ya kuingia, ukurasa huu utajitokeza ukionyesha moduli za huduma za ugani. Na hapa mtumiaji anaweza kuendelea na mfumo na kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Wakulima waliosajiliwa, yani farmers. Kuwaona wakulima waliosajiliwa kwenye mfumo, bofya kitufe cha wakulima kilicho upande wa kushoto. Na kisha maelezo ya wakulima yataonekana ya kuonesha maelezo ya mkulima kama inavyoonekana kwenye skrini yako. Kisha bofya dots tatu ili kuona hatua. Ili kumkabidhi mkulima shamba, bofya kabidhi mashamba na kisha jaza fomu itakayotokea ili kuteua shamba kwa mkulima kama inavyoonekana kwenye skrini yako. Kisha bofya kwenye mashamba ili kuona orodha ya mashamba na maelezo yake. Kisha dirisha litajitokeza likionyesha maelezo ya shamba, ukubwa wa shamba, jina la kijiji, kitambulisho cha kijiji na hatua zinazohusiana na kila shamba. Ili kuweka shamba jipya, bofya ongeza shamba na kisha fomu ya pop-up itaonekana ikikuomba kujaza umiliki wa shamba, kata, kijiji, ukubwa wa shamba, maelezo ya shamba na koordinati za shamba. Jaza fomu hiyo na kisha bofya save. Kisha bofya katika dots tatu ili kuona hatua inayofuata: kuongeza kitalu, kurekebisha taarifa za shamba, kufuta shamba. Maafisa ugani binafsi, yani private extension officers. Ili kuona taarifa za maafisa ugani chini ya taasisi binafsi, bofya private extension officers. Kisha dirisha litajitokeza likionyesha maelezo ya maafisa ugani binafsi, jina la kwanza, jina la kati na jina la mwisho. Bofya kitufe cha kuongeza kilicho juu upande wa kulia wa dirisha ili kuongeza maafisa wa ugani binafsi. Jaza taarifa na kisha bofya save.
Kisha bofya dots tatu ili kuona hatua inayofuata. Kisha utaona maafisa wa ugani binafsi, hariri au futa kulingana na hitaji lako, na kisha bofya save. Taarifa za ushauri, yani advisories. Ili kuona orodha ya shauri mbalimbali za kilimo, bofya advisories. Na kisha orodha ya taarifa za ushauri itatokea kama inavyoonekana kwenye skrini yako. Bofya alama ya kujumlisha ili kuongeza taarifa za ushauri. Chagua advisory category. Kisha chagua advisory category item. Chagua advisory category activity. Chagua mkoa na kisha chagua dissemination channel. Chagua start date. Chagua end date. Na kisha jaza maelezo ya walengwa na maelezo ya ushauri na kisha save. Kisha chagua nini unataka kionekana kwenye skrini yako. Bofya dots tatu ili kuona hatua ambazo unaweza kuhariri, kushauri, kufuta au kutuma ujumbe. Rekebisha Agricultural Advisory na kisha save. Bofya send SMS kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Fomu ya ushauri, yani consultation sheets. Ili kuona fomu ya ushauri, bofya consultation sheets. Kisha orodha ya fomu za ushauri itatokea ikionyesha kategori ya ushauri, maelezo ya kategori, maelezo ya kategori ya ushauri, tarehe ilipotekelezwa na jina la kijiji. Kuongeza fomu ya ushauri. Ili kuongeza fomu ya ushauri, chagua advisory category na kisha chagua advisory category item. Chagua kijiji, jaza tarehe na kisha ongeza maelezo. Hariri fomu ya ushauri. Bofya pending kuona taarifa za ushauri zinazongojea. Bofya reviewed kuongeza taarifa za ushauri zilizopitiwa. Dirisha la nje, yani external portal. Bofya register ili kujisajili kwenye mfumo. Bofya advisory button na kisha my questions. Bofya alama ya kujumlisha kuuliza swali. Kisha uliza maswali. Chagua wilaya, kata, kijiji, umiliki wa shamba, ongeza jina lako, kundi la ushauri, yaani ushauri au uhamasishaji. Pakia picha na ongeza maelezo ya swali lako na kisha bofya save. Bofya actions kwenye 3 dots. Kisha utaona maelezo ya maswali yako na unaweza hariri swali kwa kuwa halijakaguliwa bado. Unapobofya actions kwenye doti tatu, utaona check answer na maelezo ya maswali yako kwa kuwa yamekaguliwa. Mwongozo huu umeandaliwa na Wizara ya Kilimo.